Kule Meru, lakini bado ni taarifa hizi za KCSE ni kwamba masuala haya ya mwaka mtihani wa KCSE, familia moja kule Meru imepigwa na mshtuko wa aina yake baada ya mwana wao kufariki jana, ikiwa ni mkesha wa mtihani huo wa kitaifa. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lois Wangoi ni kwamba mwanafunzi huyo alianza kuugua mapema mwaka huu kabla ya kufariki akisubiri mtihani wake wa KCSE.
Mama yake Nicholas Karethia anazidiwa na hisia anapotazama picha ya marehemu mwanawe ambaye alikuwa mwanafunzi wa kidato cha nne akisubiri kufanya KCSE mwaka huu, lakini hilo halikutimia kwani alifariki Jumamosi jioni.
Mwaka huu alisoma tu kama term moja, wakati walirejista mtihani hakuendelea na shule tena. Sasa alikuwa ameniambia, mama, hata kama niko mgonjwa mimi nitafanya mtihani. Kama sitafanyia nyumbani, kama sitakuwa na uwezo wa kwenda shule kufanya, mnipeleke mahali hospitali nilazwe hapo, ndio wao wananiletea mtihani hapo, maana hawezi niletea nyumbani.
Mama huyu anaendelea kububujikwa na machozi huku akitupatia chanzo cha afya ya mwanawe kudhoofika hadi kifo.
Alianzia shida ya tumbo, kamtoa hapa nyumbani, kaenda Kenyatta, akafanyiwa picha, akapigwa picha ya liver, kaonekana kuna shida, kuna kitu imemea hapo kwa liver kando. Karudi mwezi wa 5, kaenda akapewa hiyo dawa sasa ya kuboost liver. Ikaambiwa hiyo hawezi hivi hiyo nini wameiona, kuna kitu yoyote wanaweza tufanyia tena. Sasa ndio huo kurudi, tukarudi nyumbani. Sasa huu mwezi huu wa 11 Saturday alishinda vizuri, kufika masaa ya saa 11 kijana wangu akaniacha.
Nduguye marehemu anatusimulia kwamba walikuwa wamejiandaa kimawazo kumsaidia mwana wao kuketia mtihani wake wa KCSE katika shule ya upili ya Kamaro iliyoko eneo bunge la Tigania Magharibi.
Nikamwambia mimi usijali, kama ni chakula nitakuwa nakuletea, na pia nilikuwa nimenunua matunda za kumsaidia katika huu mwezi wa kufanya mtihani, hizo papai za kusaidia liver kidogo, but ikawa too late. Sasa yeye hayuko.
Hata ingawa Nicholas Karethia ameugua mwaka huu wote, alikuwa mwingi wa matumaini ya kufanya mtihani wake wa KCSE mwaka huu, kwani alikuwa amemwambia mama yake kwamba hata asipofaulu kujiunga na chuo kikuu hatanoa alama za mafunzo anuai, ila Mola kamrithia Karethia tofauti. Lois Wangoi, NTV.